Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Sibwana, wikiendi iliyomalizika tarehe 10 na tarehe 11 ya mwezi wa pili mwaka 2023 tumetoka kuishuhudia michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika mzunguko wa kwanza ikianza kutimua vumbi, ambapo kwa upande wa Tanzania katika michuano hii tunawakilishwa na Simba Sports Club, ambapo Simba ndio timu pekee kutokea Tanzania inayoshiriki michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na Simba wameweza kuanza vibaya katika michuano hii kwa kupokea kichapo cha bao 1-0 kutoka kwa Horoya ya Guinea. Lakini kumbukwe katika kundi la Simba Sports Club, ambapo kundi hili ni kundi D, basi Simba wapo pamoja na Raja Casablanca kutokea nchini Morocco, bila kuwasahau klabu ya soka ya Vipers kutokea nchini Uganda. Na katika kundi C hili tunaona timu ambayo imeanza vizuri zaidi ni Raja Casablanca ambao waliweza kuisweka mabao 5-0 Vipers ya nchini Uganda. Kwa hiyo kunako msimamo wa kundi C wa CAF Champions League, basi anayeongoza ni Raja Casablanca mwenye pointi 3 na mabao 5, huku Horoya aliyomfunga Simba wao wakiwa nafasi ya pili wakiwa na alama 3 na goli 1. Lakini Simba ambaye alipoteza kwa goli 1 yeye yuko nafasi ya 3, huku Vipers akiwa nafasi ya 4 akiwa na pointi 0 sawa sawa na Simba. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunaona kundi hili ni kundi la kutisha, kila mtu anashinda kwake katika mechi za kwanza ambazo zimeweza kuchezeka. Sasa ni zamu ya zile timu ambazo zimeweza kuchezea vichapo kurudi katika uwanja zao za nyumbani kwa ajili ya kwenda kujipima, ambapo kwa upande mwingine klabu ya soka ya Vipers tarehe 18 katika dimba lao la nchini Uganda watawalika klabu ya soka ya Horoya, huku Simba Sports Club wao wanarudi katika dimba la Mkapa tarehe hiyo 18 kwa ajili ya kucheza na klabu ya soka Raja Casablanca ambayo imeweza kuwafunga bao 5-0 Vipers. Hakika hii ni mechi dume ambapo Simba wenyewe wanakuambia kwa Mkapa hatoki mtu. Sasa kuelekea katika mchezo huu ambao unatazamiwa kuwa ni mchezo wa Simba kuanza kuonyesha makucha yake katika ligi hii ya mabingwa barani Afrika, basi kutoka shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF wameweza kukataa ama wameweza kuigomea Simba ombi lao ambalo Simba waliweza kulituma kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF, ambapo Simba waliweza kuiomba klabu Simba waliweza kuliomba shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika mchezo wao dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Raja Casablanca usichezwe saa 1 bali mchezo huo uchezwe majira ya saa 10 jioni katika dimba la Mkapa. Sasa shirikisho hili limeweza kuligomea ombi hilo la klabu ya soka ya Simba mchezo kuchezwa saa 10 na mchezo huu utachezwa majira ya saa 1 usiku katika dimba la Mkapa, ambapo ikumbukwe shirikisho hili ndilo linalohusika na utoaji ama upangaji wa ratiba, kwa sababu wao ndio wasemaji wa mwisho ama wao ndio watakaofanya maamuzi ya mwisho. Kwa hiyo CAF wameweza kuigomea klabu ya soka ya Simba ombi la mchezo huu kuchezwa majira ya saa 10, bali mchezo huu utachezwa saa 1. Na ikumbukwe mchezo wa Vipers dhidi ya Horoya kule Uganda nao pia utachezwa saa 1. Kwa hiyo kwa mujibu wa kanuni na taratibu za sheria inayosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF ni kwamba kwa sasa michezo hii yote itakuwa ikichezwa saa 1 nchi zote ambazo zinashiriki michuano hii. Kwa hiyo kutakuwa hakuna ubadilikaji wa ratiba. Kwa hiyo Simba dhidi ya Mwarabu Raja Casablanca, basi mchezo huu utapigwa majira ya saa 1 usiku katika dimba la Mkapa, ambapo kupitia kanuni ambazo zinasimamia mpira huu, basi kanuni ambazo zinasimamia mashindano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho kifungu cha 3 kipengele cha 10 basi inasema hivi: zipo wakati zile uwanja na tarehe, bila kusahau muda wa kucheza kwa timu, ni uamuzi wa mwisho utafanywa na CAF. Hiyo ni kanuni ya CAF kipengele cha 10 na cha 3 kifungu cha 10. Lakini kipengele kingine inasema hivi: group stage ya CAF Champions League itachezwa Ijumaa na Jumamosi, Wakati kombe la shirikisho likichezwa Jumapili tu. Klabu zinapendekeza muda ila maamuzi yanabaki kutolewa na CAF. Kwa hiyo Simba waliweza kupendekeza muda wao mchezo huu uchezwe saa 10, lakini ndio hivyo CAF wameweza kutoa maamuzi ya mwisho ni kwamba mchezo huu utakwenda kuchezwa saa 1 usiku katika dimba la Mkapa wenyewe upenda kulita Machinjioni ama Lupaso. Sasa muda umebadilika. Mwarabu ifahamike ni miongoni mwa timu ambazo zinapenda sana kucheza usiku, kwa hiyo huenda ikawa ni changamoto kubwa kwa wekundu wa Msimbazi kukabiliana nao Raja Casablanca katika muda huo. Lakini kwa upande wa Simba, kwa Mkapa hatoki mtu. Kama ni mdau wa Simba, kitendo cha CAF kuigomea Simba kucheza saa 10 dhidi ya Raja Casablanca, hebu nenda eneo la comment hapo ka comment maoni yako kuelekea katika mchezo huu. Je, Simba wataweza kutoboa? Ka comment hapo chini. Asante, bye bye.